Sasa hizi bwana.
Safi tu, vipi mzima?
Salama kabisa. Naona nyuma t-shirt yako umeandika vocal coach.
Nimeandika kwa maana nafundisha watu kuimba.
Unafundisha kuimba. Ah, okay. Naona umechagua sehemu nzuri sana kujitokelezea.
Ndio.
Naona umefunguka tunasema.
Nimefunguka ndio.
Kizante zaidi Epiq Bongo Stars.
Na Zantel. Na Epiq.
Naomba uniambie kwa so far kwa jinsi ambavyo mpaka sasa hivi umeangalia, umeona kuna mpungufu gani kwa baadhi ya washiriki ambao wanaenda kukutana na majaji mwandani?
Ni kwamba hivi mimi mwanzoni kwanza kuna wanafunzi hapa ambao ni wanafunzi wangu walikuja kwangu wakaniambia sisi tunataka kujifunza kuimba vizuri ili kusudi tuweze kufanya Bongo Star Search, tuweze kuingia, tuweze kuimba vizuri. Kwa hiyo wakaja nikawa nawafundisha. Kwa hiyo wamefanya Beginners 1 program ambayo ni masaa 10. Alafu sasa wamekuja hapa kufanya Bongo Star Search, na jana kuna mmoja kapita, leo kuna mwingine kapita. Kwa hiyo ni kwamba kwa Watanzania mimi nachoona tatizo ni training, kwamba mtu asipokuwa ana training anakuwa na limitations, kwamba hawezi kufika kiwango fulani na fulani na fulani, vitu notes zingine zinakuwa mshinda kwa sababu hajapata ile training. Lakini with training kila kitu kinafunguka.